الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, hakika ya wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye watakayekuwa wenye kufaulu. Kadhalika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawa ndio wapo pamoja na Allah, kama vile Allah alivyosema, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wale ambao wenye kumcha yeye na wale ambao wenye kufanya yaliyo mazuri. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Hii ndo maana ya attaqwa Allah, hii ndo maana ya taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya aya hii anasema, yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake basi afanye matendo yaliyo mazuri na wala asimshirikishe katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala na chochote wala na mtu yeyote. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, basi afanye matendo yaliyo mazuri. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi? Yule ambaye anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala basi afanye yaliyo mazuri. Bimaana bilaks, sawa utarajie kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala au usitarajie kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utakutana naye. Kwa kwamba hii kaidi aliyosema kwamba yule ambaye anayetarajia kukutana na Allah afanye yaliyo mazuri, kwamba ili akutane na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ya usalama, bimaana afanye yaliyo mazuri ili akutane na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ya usalama. Kadhalika yule ambaye asiyefanya matendo mazuri atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mafhumu mukhalafa wa aya ya kwamba hatokutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali iliyo nzuri. Kwa ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema kila yule ambaye anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala basi afanye yaliyo mazuri, kwamba ili ukitaka ukutane na Mola wako kwa hali ya usalama basi jitahidi kufanya yaliyo mazuri. Bimaana kama utafanya yasiyo mazuri utakutana naye Mola wako, lakini kwa hali sio nzuri. Kwa ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tufanye amalan saliha, matendo mazuri, ili tupate kukutana na Mola wetu kwa hali ya usalama. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kutokana na udongo kama vile alivyoeleza katika Qur'an, minha khalaqnakum, kutokana na huu udongo tumekuumbeni. Kadhalika na kutokana na huu udongo, wa fiha nu'idukum, na ndani ya huo udongo tutawarejesheni, bimaana mtafukiwa kwamba kutokana na huo udongo mmeumbwa, kadhalika ndani ya huo huo udongo ambao mlioumbwa nao mtafukiwa kupitia udongo huo. Na kadhalika kutokana na udongo huo huo nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa mara nyingine kwa ajili ya kufufuliwa. Kwa hizi ni marhala ambazo anazipitia mwanadamu, kwamba ameumbwa kutokana na udongo, kadhalika ndani ya huo huo udongo ambao aliumbwa atarejeshewa ndani yake, kadhalika kutoka katika huo huo udongo atatolewa mara ya mwisho, ambao ni kwa ajili ya kulipwa zile amali ambazo alizozifanya hapa duniani. Na kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotubainishia lengo la kutuumba hapa duniani, kwamba lengo kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo ametuumba na yeye ndo ametuumba, ametuambia hivyo, lengo la kuwaumbeni nyinyi si lingine isipokuwa muniabudu mimi. Na huku kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye miongoni mwa asbab ambazo zitapelekea tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya usalama, sababu kama vile wanavyosema alulama kwamba ad-dunya dalu zar'i, kwamba dunia hapa ni nyumba ya kilimo, wal akhiratu darul hasdi, na akhira ni nyumba ya mavuno. Kwa aljaza min jinsi al-amal, malipo ya mtu yanakuwa ni kwa mujibu wa matendo aliyoyafanya. Kadhalika na kwenye kilimo hivyo hivyo, kwamba mavuno yatanasibiana na mujibu wa kilimo chako, kwamba umelima kilimo sampuli gani, umelima katika ardhi gani, umelima mazao gani, umelima eka ngapi, kwa kwamba kwa mujibu wa kile kilimo na ndio kwa mujibu wa mavuno yako. Kwa kadhalika zile zile amali ambazo tunazifanya hapa duniani ndio kwa mujibu wa malipo yetu atakapokuwa baada ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa. Na malipo yetu yanaanza baada ya kufa, yani mubashara baada ya kufa, pale endapo mtu anapokuwa shafikiwa katika kabri, basi jazaa yake anakuwa analipwa pale pale, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqabru awwal manzil min manazil al-akhirah, kwamba kaburi ni kituo cha kwanza katika vituo vya akhira. Yule ambaye atakayefaulu hapo kabrini, fama ba'dahu aisaru minhu, basi baada ya hapo kabrini huko mbele kuna kufuata ni kwepesi zaidi, na yule ambaye asiyefaulu hapo duniani, basi huko kunapofuata mbele ni kuzito zaidi. Kwa hapa sisi tupo katika kilimo, kwa kilimo chetu itanasibiana na mujibu wa nini, wa mavuno yetu baada ya kufa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, kila nafsi itaonja kufa, sawa itake au isitake, lakini muda wa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba kila nafsi itaonja umauti, basi itateketea. Thumma ilaina turja'un, kisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejeshwa ili tupate kulipwa yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya hapa duniani. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mlioamini mcheni Allah, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, na itazame kila nafsi ilichokitanguliza kesho kwa ajili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kila mtu anaifahamu nafsi yake kiasi gani anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama una udhaifu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, una udhaifu katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi funga kibwebwe mara mbili yake ili malipo yako yawe ni makubwa zaidi, kwa sababu malipo yananasibiana na mujibu wa amali ya mtu baada ya kufa kwake. Kwa kila nafsi itazame kile ambacho ilichoitanguliza kesho, kwamba kesho hapo inakusudiwa baada ya kufa, kama vile alivyosema Ibn Umar radhiyallahu anhu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ya Ibn Umar, ewe Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika hiyo dunia kana kwamba vile ni mgeni, au abir sabil, au ni mpita njia, bimaana usiweke makazi rasmi ya kudumu hapo duniani, bimaana wewe uweke kama vile ni msafiri au mpita njia, kama vile inavyofahamika kwamba msafiri mara nyingi huwa adumu hiyo sehemu, anapita njia, kwa kwamba na wewe katika dunia ndio inabidi huwe hivyo hivyo. Ibn Umar radhiyallahu anhuma baada ya kuambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia wale masahaba aliyokuwa pamoja naye, aliyokuwa pamoja nao, idha amsaita fala tantadhiru sabah, pindi utakapofika jioni basi usingojee asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiru almasaa, na pindi utakapofika asubuhi usingojee jioni. Bimaana jambo ambalo linalowezekanika kulifanya asubuhi basi lifanye, kadhalika jambo ambalo linalowezekana kulifanya jioni basi lifanye, kwamba usicheleweshe amal pamoja na uwezo wa kuufanya unao, kwamba nitafanya kesho. Na jambo hili tunawahusia wale ambao ibada zao wanaziwekea kwa target ya muda, kwamba mimi nitaswali kesho, swala sizipo, nitafanya kesho. Kwa muda kwa kwamba unao fursa ya afya na muda unao, Basi jitahidi kufanya amali hiyo, usiweke tageti ya kutanguliza kwamba kesho nitafanya, kesho nitafanya. Kadhalika kwa wale ambao wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, haitakiwi pale endapo utakapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala na umebaini kuwa kwamba hili kosa nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ucheleweshe tauba, usema bana, sisi nimekosea, nitatubia jioni, jioni nafika asubuhi. La, kwamba hujui baina ya huo muda ulioutageti wewe utafika au hautofika, na uenda kwamba hiyo dhambi ambayo uliitageti wewe kwamba nitaitubia baadaye ikawa ndio sababu ya kwenda kuadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ibn Umar radhiyallahu anhuma anaendelea kusema, wa khudh min sihhatika limaradhik, nachukua fursa kutokana na afya ulionayo kabla hujafikwa na maradhi, kwa sababu fursa ambayo unaipata ukiwa katika hali ya afya hutoipata ukiwa katika hali ya maradhi. Wewe jiangalie mfano mfupi, unapokuwa umefikwa na homa ya muda mfupi, unapokuwa kwamba unakuwa ni mnyonge, mambo mengi hayaendi, kisa nini? Kwamba ni mgonjwa. Kwa kwamba hii ni dalili tosha inayojulisha kwamba nafasi unayoipata ukiwa katika hali ya afya au uipate ukiwa katika hali ya kuumwa. Kwa kwamba ukiwa katika hali ya afya, jitahidi mno kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi mno kufanya amalu salih, matendo yaliyo mazuri. Wa min hayatika limautika, kadhalika chukua fursa kutokana na uhai ulionao kabla hujafikwa na almaut, sababu yule mtu ambaye anaichezelea hii nafasi ambayo yeye yupo hai, kadhalika yupo mzima, atakuja kuijutia baada ya kufa kwake, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema. Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anamuelezea yule ambaye alikuwa ana fursa ya kufanya matendo hapa duniani alafu hajafanya, kwamba anaelezea namna gani mtu huyu atakuja kujuta baada ya kufa kwake. Mtu wa sampuli hii atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrudishe hapa duniani ili apate kufanya amalu salih, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, mpaka mmojawapo anapojiwa na kifo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia, ewe Allah nirejeshe hapo duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kalla, hapana, innaha kalimatun huwa qailuha, kwamba huyo ni neno tu hilo amelizungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna kizuizi kinachowazuia wasirudi duniani mpaka atakapofufuliwa. Bimaana wewe ukifa ujue hauna tena kurudi hapa duniani, hata kama utaomba nusu saa, robo saa, dakika moja, sekunde kadhaa, hautopata fursa hiyo. Sasa muda wa kuwa una pumzi, una afya, ni mzima, basi tumia fursa hiyo, ujitahidi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna wenzio wanaoitamani fursa hiyo, lakini hivi sasa hawaipati. Wengine wamesibiwa na maradhi kwamba miili yao imeparalyze, haifanyi kazi, kwamba fursa wanaitamani kwamba lakini hawana nafasi, kwamba afya hawana. Kwa sababu miongoni mwa neema kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ni afya, kwamba afya ndio neema kubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamepunjika nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sihhatu wal faragha, afya na muda, kwamba afya na muda ni katika neema ambazo watu wengi sana wamepunjika nazo, kwamba mtu anakutia ni mzima wa afya lakini anakuwa ni mvivu sana katika kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka sasa anapofikwa na maradhi ndo anaanza kuijutia ile afya, ningekuwa mzima ningefanya kadha na kadha na kadha. Kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini amezitaja neema hizi mbili, hajataja neema nyingine, na hali ya kuwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo nyingi, kama vile Allah alivyosema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kwamba ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtodhibiti kiidadi. Lakini Mtume sallam amezihusisha hizi neema mbili kujulisha umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Kwa afya ndo neema kubwa sana katika maisha ya mwanadamu kuliko jambo lolote. Afya ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu wewe jambo lako huwezi kuliendesha ukiwa katika hali ya ugonjwa, kwamba afya ndo inaendesha kila kitu. Afya ndo inakufanya wewe unatoka kama kwenda kufanya ibada, kwenda kutafuta riziki, lakini unapokosa afya kwamba hayo yote hayambi. Sasa kuna watu kwamba wanakuwa wanabweteka katika kufanya mambo ya ibada, ima katika kutafuta ilmu au katika mambo ya ibada. Unamwambia mtu kuhusiana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika unamwambia kuhusiana na kutafuta ilmu, anatoa udhuru ya kwamba yeye muda hana, anakupigia kiganja cha mkono ya kwamba muda hana. Sasa ufahamu kwamba muda wa kuwa wewe ni mzima wa afya, basi na muda unao, isipokuwa kwamba utageti muda wako, uitageti afya yako, uipangilie vizuri, sababu fursa ambayo unaipata ukiwa katika hali ya afya uipate ukiwa katika hali ya nini? Katika hali ya maradhi.
Sababu muda mwingine kwamba muda inawezekana kuwepo lakini afya hamna. Kwa hiyo tunasema kwamba afya ndio inakusanya kila kitu katika maisha ya mwanadamu, sababu wewe pasi na afya huwezi kufanya harakati zako nyingine zozote. Na ndio maana tunawaambia watu kila kukicha kwamba kuhusiana na ilmu, baada ya kuwapo katika hali ya uzima, kadhalika kujitahidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya uzima, kwa sababu fursa hii mtu wakati wa kufikwa na sakaratul maut au baada ya kufa ataenda kuijutia, lakini hatoipata tena, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja kati yetu wakati wa kufa atajuta. Sawa, awe mwema atajuta, kadhalika awe mbaya atajuta. Akiwa mwema atajuta, kwa nini sijaongeza yale mema niliyoyafanya, kwa nini siongeza maradufu yake? Kadhalika yule muovu atajuta, kwa nini nimefanya huu uovu? Kwa hiyo atajuta, lakini sasa fursa hiyo tena hatoipata, sababu muda wake ushaisha wa kuondoka hapa duniani, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walan yuakhira Allah nafsan idha jaa ajaluha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ya mtu inapofika muda wake haicheleweshi, kwamba kama amepangiwa saa 7 dhuhuri ateketee, basi muda huo huo anateketea pasi na kuzidi saa yoyote wala kupungua muda aliopangiwa, na muda huo huo anateketea hapo duniani. Muda kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka wakili wake wa kufanya jambo hilo, basi anatekeleza muda huo huo. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema kuwaambia kwamba anawafisha nyinyi malakul maut, yule ambaye aliyewakilishwa kwenu. Huyu ni malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteua rasmi kwa ajili ya kazi hii ya kutoa roho za watu. Kwa kwamba muda kuwa kama kuna mshairi mmoja anasema, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal liakhirataka kaannaka tamutu ghadan, kwamba fanya matendo yako kwa ajili ya dunia kana kwamba unaishi hapa duniani milele, kadhalika fanya matendo kwa ajili ya akhira kana kwamba unakufa kesho. Kwamba hapa kila mmoja atafakari maneno ya mshairi huyu anamaanisha nini kusema hivyo, kwamba fanya matendo kwa ajili ya dunia kana kwamba unaishi milele hapa duniani, kadhalika fanya matendo kwa ajili ya akhira kana kwamba unakufa kesho. Bimaana fanya matendo kwa ajili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wewe unakufa muda wowote, saa yeyote, sababu dunia ina raha, lakini sasa ina mwisho. Raha inayo, kadhalika ina mwisho. Sasa kuna raha nyingine inakuja zaidi ya hii ya dunia, lakini hiyo inategemea kwa mujibu wa yale ambayo tutakayoyafanya hapa duniani, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kuelezea uhalisia wa haya maisha ya dunia, innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya darul qarar, ya kwamba hii dunia ni starehe ya muda mfupi na akhira ndiye nyumba yenye kudumu. Kwa hiyo dunia isitughuri mpaka tukaisahau akhira yetu, mpaka tukabweteka katika kufanya akhira yetu kwa ajili ya dunia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mal faqru akhsha alaikum, siogopei ufakiri juu yenu, lakini mimi ninachokiogopea juu yenu mkunjuliwe dunia, alafu mkashindana katika kuifuatilia dunia kuliko akhira, alafu ikawaangamiza hiyo dunia kama vile ilivyoangamiza walio kabla yenu. Kwamba kukunjuliwa na dunia, kwamba kukunjuliwa kwa dunia kadhalika ni miongoni mwa asbabu ambazo zinapelekea kubweteshwa na akhira, sababu kwamba tushafunguliwa, ngoja kwanza tuitafute dunia hiyo, akhira tutapambana nayo. Na mtu anakutolea aya kabisa, wala tansa nasibaka min dunya. Kwa aya hii ndo anafanya kwamba anabweteka katika kufanya matendo ya nini, ya akhira. Kadhalika kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutaka sana tukithirishe kukumbuka kifo ili iwe ni sababu ya kujitahidi katika kufanya amalun salih. Akthiru min dhikri hadhihi ladhat almautu, kithirisheni sana kukumbuka kinachokata ladha ya uhai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kifo, sababu vile unavyojitahidi kwamba kukumbuka kifo mara kwa mara inakuwa ni sababu ya wewe kujizuia kutokana na kufanya maasi, kadhalika inakuwa ni sababu ambayo itakupelekea upate nguvu katika kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe unakuwa na guarantee kwamba mimi muda wote hapa naondoka kukutana na Mola wangu. Sasa baada ya kukutana na Mola wangu nina kipi ambacho nimekiandaa ili nikutane na Mola wangu kwa hali ya usalama. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa anatoa muongozo kwa mtu ambaye aliyefikwa na sakaratul maut, amefikwa na sakaratul maut, kwa wale ambao labda mathalan mtu ana ndugu anamuuguza mgonjwa, au yeye mwenyewe ana ndugu anamuuguza kwamba anaumwa, inabidi afahamu baadhi alamat, baadhi ya alama za almuhtadhar, kama vile anavyoeleza alulama, afahamu baadhi ya alama za mtu anayefikwa na sakaratul maut, ili tu atakapoona moja kati ya alama hizo aweze kumlakinia ndugu yake kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, Walakinieni maiti zenu la ilaha illa Allah, kwamba ndugu yako unamuona kwamba amefika na alama za sakaratul maut, basi mtamkishe neno hili la ilaha illa Allah. Kwa sababu kama alivyosema Mtume sallam, ni miongoni mwa asbab ambazo zitamfanya mtu aweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutamka neno hili kalimatu tauhid wakati wa sakaratul maut, si kama vile wanavyodai masufi ya kwamba talqini inakuwa baada ya mtu kufa. Makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba walakinieni maiti zenu la ilaha illallah, bimaana ni wale ambao waliofikwa na sakaratul maut, kwa sababu maiti kashakufa, wewe unamlakinia vipi? Ni nini maana ya talqini? Maana talqini kwamba mimi nazungumza na wewe unanifuatisha, maana tunalakiniana, kwamba kulakiniana, mmoja anamtamka mwingine anafuatisha, hii ndio talqini. Sasa si kama vile wanavyofahamu hawa masufi kwamba maiti ashazikwa katika kaburi, kusimama juu ya kaburi lake kumsomea suratu Yasini na mauzauza mengine ndio ile talqini. Ile ni bid'a, bali si talqini. Talqini inakuwa kwamba mtu anapofikwa na sakaratul maut kumwambia aseme la ilaha illa Allah, lakini hamna talqini nyingine baada ya maiti kufa. Kwa maiti kwamba inakuwa kabla haijafa ndio tunaita nini? Talqinul muhtadhar, kwamba kumlakinia aliyefikwa na alama za sakaratul maut kumwambia aseme la ilaha illa Allah, si ile ambayo wanaoifanya watu wa bid'a baada ya kuzikwa maiti, kwamba baada ya kuzikwa maiti Shekhe wa kisufi aliyoalikwa hapo ana kitabu chake cha Yasini, basi atafunua ataanza kusoma sura ya Yasini. Wenyewe wanasema talqini maiti. Ni nini maana talqini maiti? Kwamba kuilakinia maiti, kwamba sasa ishakufa. Sasa ni nini maana ya kulakinia? Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo inabidi yafanyiwe maiti baada ya kufa kwake ni sadaqatun jariya, sadaqa yenye kuendelea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatun jariya, bimaana jambo hili wanasimamia wale ndugu au wewe mwenyewe ukiwa hai, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mali, basi jitahidi hizi mali zako uwekeze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tu ikusaidie baada ya kufa kwako, sababu usitegemee kwamba mimi nikifa ndugu atanitolea sadaqatun jaria, bali watakachokifanya ndugu watawakusanya watu wawalishe ubwabwa, ndio watahesabu hiyo kuwa ni sadaqatun jaria, ambayo hii tunaita kuwa ni bid'a, ambao wenyewe wanaita itima, kwamba hii wanakuwa wanaifanya baada ya siku 3 kufa maiti kuzikwa, au siku 40, wenyewe wanaita nini? Wanaita itima, yani kuhitimisha. Sasa mnahitimisha nini? Kwamba mtu kashakufa ndio ushahitimisha tayari. Sasa kwamba bora kwamba zile hela ambazo mnazikusanya au zile pesa mnazikusanya, walau hata mkanunua misahafu mkapeleka msikitini watu wakapata kusomea, au mkanunua tofali mkapeleka msikitini, mkanunua mabati hii ndio sadaqatun jaria. Si sadaqatun jaria ukawakusanya watu ukanunua kilo 100 za ubwabwa na nyama, alafu ukawaita mashekhe wamekuja kusoma Qur'ani, ndio ukaitwa sadaqatun jaria. Ile inaitwa ni bid'a kwa Mtume sallam, haijathibiti. Bali inachotakikana kwa nini ndugu wa mayiti kwamba mumfanyie sadaqatun jaria. Na sadaqatun jaria ni kitu ambacho chenye kuendelea, lakini wewe unawaita watu wanakuja wanakula pale, wakimaliza ndio ishaisha hiyo. Sasa kinachoendelea nini? Manufaa yake yapo wapi? Sababu kile chanzo cha kula tu na kuisha basi ndio kishaisha. Lakini kwamba fadhila ya kitu, labda mathalan umetoa kitu ambacho chenye kudumu, fadhila yake mpaka kile kitu kiishe. Labda mathalan wewe na ndugu yako maiti umemtolea labda bati msikitini, likawa lile bati limeezekewa msikitini, ile fadhila zake mpaka lile bati liishe. Sasa jiulize, mpaka bati liishe leo? Ndio fadhila ambazo anakuwa anazipata nani? Yule maiti kule kabrini. Ah, wewe unaita watu wanakuja kula ubwabwa, inayasaidia nini? Ndio tunaita hii tiba. Ndio maana kila kukicha tunawaambia watu kuhusiana na bid'a. Bid'a ni hatari sana. Kadhalika miongoni mwa asbabu ambazo wanazielezea alulama, miongoni mwa asbabu ambazo mtu itampelekea azibiwe kabrini ni bid'a, ambazo hizi kila siku tunazitahadharisha bid'a. Kadhalika tumebakiwa takriban na siku 9 au 10 kuingia katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa katika mwezi wa Dhulhijja kuna bid'a ambayo inafanyika ya kufunga masafari kwa ajili ya kufagilia makaburi au kurehemu maiti. Wenyewe wanaita kurehemu maiti, kwamba ndugu wale wa maiti wanachukua daftari wanaorodhesha majina ya wafu wao wote, kama babu wa zamani huko wangapi wangapi, majina yote yanaandikwa, alafu pale anaitwa shekhe anakuja kuwarehemu, Saidi Saidi, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Hii ni bid'a. Nani aliyofanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba walikuwa wamekufa kabla ya yeye, mbona hawajawafanyia hivyo? Labda kwamba ikifika mwezi wa mfungo tatu kwamba wana ndugu wa maiti inabidi wachukue daftari au karatasi waandike majina ya wafu wao, alafu waitwe mtu aje kurehemea. Kumbe hili ni jambo kwamba hata wewe mwenyewe unaweza, kwa sababu si maneno.
Unaombea ndugu zako mayiti, kwamba hii kuombea mayiti dua kwamba ni muda wote saa yote, si mpaka siku maalumu au muda maalumu. Hii ni muda wote unaombea ndugu zako, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allah wasamehe na uwarehemu. Si maneno haya yanakushinda nini? Kama uwezi Kiarabu tamka hata Kiswahili, kwa sababu dua kwa lugha yoyote, muda kuwa upo nje ya swala, hata kikabila chako zungumza. Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia dua muda kuwa haupo katika swala. Maana kama nje ya swala unaomba kwa lugha yoyote, lakini katika ndani ya swala kinahitajika Kiarabu tu. Kama hujui Kiarabu, kaa chini usome. Kilicho kwenye swala unaomba kikabila chako, swala yako itakuwa ni batil, kwa sababu umezungumza katika swala jambo ambalo halina mnasaba na swala. Kadhalika kwamba kufagilia makaburi ni ibada. Kuzuru makaburi ni ibada, kama vile alivyosema Mtume sallam, fazuruha fa innaha tudhakirukumul akhirah, ya kwamba yatembeleeni makaburi yatawakumbusha nini akhira, kwamba vile mnavyotembelea yale makaburi mnawaona wafu wengi na nyinyi inakuwa mnapata mauidha kupitia jambo lile, kwamba hawa ndugu zangu leo wamelala hapa, kwa siku na mimi nitakuja. Kwa kwamba inakuwa ni sababu ya wewe kuuamsha moyo wako katika kufanya amali salih, kwamba huyu fulani na fulani tulikuwa naye hapa muda si mrefu, lakini ameteketea, yuko hapa na mimi kwa siku nitakuja. Kama vile anavyosema ulama, idha dhakarta almauta fa'ud nafsaka ahadahum, kwamba pindi unapowakumbuka wafu au unapowataja wafu, basi na wewe jitaje kuwa mmoja katika wao, kwamba wewe sio unamzungumza marehemu fulani, na wewe jiwekee tageti katika hao, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba wewe ni maiti na wao ni maiti, kwa wote tutakufa. Kwa hiyo ukiwapigia hesabu matageti wale maiti, na wewe jiwekee, jihesabu kama wale 10 na wewe jiwekee 11, kwamba utateketea muda wowote. Na kama tunavyoeleza kila kukicha kwamba tageti ya kifo ni muda wowote, saa yoyote unateketea, uwe mzima, uwe mgonjwa, uwe mkubwa, uwe mdogo. Maana kuna wengine na mtindo mmoja kwamba anapojiona mzima, mimi mzima, wanakufa wagonjwa. Na kama hilo kwamba mna nini, fuatilieni sehemu inapotokezea msiba, watu jambo la kwanza kuuliza nini, alikuwa anaumwa? Yani hawajui kwamba labda akafaje, lakini kitakachoulizwa cha kwanza alikuwa anaumwa, kwamba watu washakariri kwamba wanaokufa ni wagonjwa. Sasa hata wewe mzima unateketea. Fakam min sahihin mata min ghairi illa, kama anavyosema al-Imam Shafi, kuna wazima wangapi wamekufa pasi na kuumwa? Kwa tujiwekee target kwamba ukiwa katika hali ya afya, ukiwa katika hali ya ugonjwa, muda wowote unateketea hapa duniani. Kwa usikae ukabweteka, mimi ni mzima wa afya, wanaokufa wagonjwa, wanaokufa wazee, na wewe muda wowote unaondoka. Kujitahidi kufanya amalu salih. Kwa kumalizia nukta ya mwisho, mantiki yangu kwamba bid'a ambayo inafanyika katika huu mwezi wa Dhulhijja, watu kufunga masafari, wa mjini wanaenda vijijini, wa vijijini wanakuja mjini, lengo nini? Kufagilia makaburi. Makaburi hayafagiliwi bali yanazuriwa, na kuzuru makaburi ni muda wowote, saa yoyote. Kuna kaida maulama wanaiweka, wanasema kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u wa lam yuqayyidha bizamanin fataqyiduhu bizamanin bid'a, kwamba kila ibada ambayo sheria imeiacha muda wote mtu anaifanya, kuiwekea zama maalumu ni bid'a. Kama kuzuru makaburi ni muda wote, saa yoyote. Tawe sasa hivi unaweza kutoka, ngoja mimi nikaende kutembelea makaburi, muda wote, saa yote, lakini kuiwekea zama maalum ndio tunaita bid'a. Sasa watu kwamba wameweka kuzuru makaburi, basi si kuzuru makaburi bali kufagilia makaburi. Maana ingia makaburi anaweza kama meupe, lakini wewe anaenda kufeka feka. Sasa unafeka ili iweje? Labda mathalan kama vile anavyosema ulama, labda makaburi mpaka yafagiliwe, labda msitu mkubwa unahifadhi wadudu wakali kadha na kadha, kwa udhuru hiyo watafagiliwa, lakini makaburi hayafagiliwi, bali makaburi yanazuriwa. Isipokuwa ukipelekea udhuru wa kufagiliwa makaburi yatafagiliwa. Sasa muda mwingine mtu kaburi lina mchanga tu, labda amedondokea majani ya mti pale, anatoa mwenyewe adai amefagilia kaburi. Wewe umefagilia nini? Kwa ndio naita hizi ni bid'a. Nyinyi ngojeni mwezi unaokuja mfungo tatu mtaona mauzauza. Wale wa mjini wanaenda vijijini, naenda kufanya nini? Naenda kutembelea kaburi la babu. Babu wenyewe kashakufa makarne na makarne. Kwani huku Madina hamna makaburi? Na makaburi yanazuriwa, hayafagiliwi. Isipokuwa kwamba kama vile wanavyoeleza ulama, mpaka makaburi yanafagiliwa labda kama kutakuwa kuna majani makubwa, msitu mkubwa unahifadhi wanyama wakali au unahifadhi wahalifu, ndio kwa staili hiyo yatafanyaje? Yatafagiliwa. Lakini makaburi yanatembelewa, na lengo la kutembelea makaburi ni kukumbuka akhira, kadhalika na kuwaombea dua wale wafu. Sasa sisi tuna mtindo mmoja miongoni mwa mambo ambayo tumeyaama ni jambo hili la kuzuru makaburi. Sisi mpaka tunazuru makaburi, kuna mwenzetu kafa, tunaenda kumsindikiza kule, tukaenda kumbe kuna kufa huko. Lakini mtu atenge muda maalum kwamba hapa sasa hivi naenda kutembelea makaburini ili nipate mauidha kupitia jambo hilo. Kwa kuna manufaa makubwa katika hilo. Lakini insha Allah taala, kutokana na masiku bado yapo, basi tutazidi kulizungumza jambo hili ili watu wawe na tahadhari nalo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم قلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم صرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.